بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ndugu wana ukumbi na Waislamu kwa jumla, na kuamkieni mwanzoni mwa kipindi hiki kwa maamkizi ya Kiislamu yaliyobarikiwa ya kheri yaliyo mema. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kisha namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuelimishe katika kipindi hiki yale ambayo yatatunufaisha na atunufaishe kwa aliyotuelimisha. Na namuomba subhanahu wa ta'ala aidha atujalie pamoja na nyinyi na walioasisi ukumbi huu na wanaouendeleza na kuusimamia ikhlasi katika kauli na amali na wokovu katika dini na dunia na akhira. Tutaendelea biidhnillahi taala kwa kunukulieni maneno ya wenye ilmu kuhusiana na masuali mliyotutumia. Na suala la mwanzo kwa hii leo, muulizaji anasema: nina watoto wa kike na wa kiume wenye umri wa miaka 3 mpaka 10. Je, inafaa kuwalaza chumba kimoja? Naomba kujua vizuri sheria ya dini inatuambia nini kuhusiana na suala hili la kuwalaza watoto wa kike na wa kiume pamoja. Jawabu ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhusia katika hadithi iliyopokewa na Bwana Amr bin Shuaib kutoka kwa baba yake kutoka kwa babu yake kwamba tuwatenganishe watoto katika malazi wanapofikia miaka 10. Amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, muru abnaakum bisalati wa hum abna'u 7 sinin, waamrisheni watoto wenu kusali wakiwa katika umri wa miaka 7. Wadribuhum alaiha li'ashrin, na wapigeni ikiwa taiacha sala wakiwa katika miaka 10. Wafarriqu bainahum fil madaji'i, na watenganisheni katika malazi. Kwa hiyo katika umri wa miaka 10 Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuamrisha tuwatenganishe watoto katika malazi. Wenye ilmu wanasema wanatenganishwa katika matandiko au katika vitanda, kwa maana katika umri huo haifai kuwalaza katika kitanda kimoja, kila mmoja awe analala katika kitanda chake. Na hikma ya kuwatenganisha katika umri huo katika malazi ni kuwazoesha kutoona sehemu za siri, mmoja kutokuona sehemu za siri za mwingine, kwa sababu katika umri huo anakuwa mtoto anakaribia kubaleghe, na kwa hiyo inapasa aanze kuzoeshwa kutokuangalia sehemu za siri za mwenziwe, kwa sababu shetani anaweza kuwashawishi. Na kwa kweli wanavyosema wenye ilmu, watu wengi waliokuwa wamedharau mafunzo haya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi baada yake wamekuja kujuta, kwa sababu wamepatwa mitihani mbalimbali kuhusiana na tabia za watoto wao. Watoto wanaweza kuwa na tabia mbaya, wanaweza kushawishiwa na shetani wakafikiria mabaya, na kwa hivyo tabia zao zikageuka, wakawa wanaacha maadili mema, na huenda wakaingia katika makosa makubwa ambayo bila shaka itakuwa ni mtihani katika familia nzima. Kwa hiyo ni vizuri na ni muhimu kwa wazazi kuanza kuwazoesha watoto kulala mbali mbali wakifikia katika umri wa miaka 10, ili kuwakinga na wasiwasi za shetani na kuwaepusha kuathiriwa na wanayoyaona pengine wanapokuwa mmoja wao kaamka akamwona mwenziwe yani hakujistiri kama inavyopasa, kama inavyojulikana katika usingizi, mtu anaweza kukashifika sehemu zake za siri, na hilo linaweza likamathiri kitabia na vile vile linaweza kumpelekea kushawishiwa na shetani na kufikiria mabaya. Bali Samahat Sheikhina Al-Khalili hafidhahu Allah wa raah anasema inapasa kwa wanaume na wanawake katika umri wa miaka 10 kulazwa vyumba mbalimbali, kwa maana wana watoto wa kiume wawe na chumba chao na watoto wa kike wawekwe katika chumba chao, walale mbalimbali katika vyumba. Na vile vile katika hivyo vyumba, basi hata katika jinsi moja, hata ikiwa wanaume peke yao, basi inapasa kila mwanamume awe amelala katika kitanda chake katika umri huo wa miaka 10. Na vile vile katika chumba cha wanawake kila binti awe analazwa katika kitanda chake au godoro lake, wasiwe wawili, hata ikiwa ni wote ni wanaume au wote ni wanawake wamelala katika kitanda kimoja au katika godoro moja, ili kufanya wawe wametengana na wasigusane mili yao wakiwa wamelala, kama wanavyosema wenye elimu, wasije wakakashifiana kwa maana wakaja wakaonana sehemu za siri au wakagusana mili yao na shetani akawaletea fikra mbaya. Kwa hivyo hilo ndilo ambalo linapasa kulichunga katika malezi ya watoto kuhusiana na malazi yao wanapofikia katika umri wa miaka 10. Kama tulivyosema, umri huu inakuwa unakaribia watoto kubalehe na wanaweza kuwa tayari wana mawazo tofauti kuhusiana na kuonana sehemu za siri, na asije shetani na ibilisi akawashawishi akawatia fikra mbaya. Na kama wanavyosema wenye elimu, kuna baadhi ya watu ambao wamedharau mafunzo haya, wamepatwa na mitihani mikubwa kuhusiana na tabia za watoto wao na silka zao, kwa vile hawakuchunga adabu hizi alizotufundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atukinge na mitihani ya dunia na akhira, na atupe taufiki katika malezi bora ya watoto wetu. Wallahu a'lam.